Sababu ya kifo unknown, tafsiri yake haijulikani. Kwa kuwa haijulikani, ndio maana nikasema wanapeleka kunakojulikana, wajue kilichomuua huyu mtoto ni nini, itajulikana.
Hata hospitali Kaloleni walichodai wamepaliwa na maziwa, labda alioandika hichi, labda yeye ndo kuandika hicho.
Mtoto Asha Amiri mwenye umri wa miezi 3 amefariki dunia katika kitongoji cha Ilikiloriti kata ya Moivo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha baada ya mama yake mzazi Husna Jumanne mwenye umri wa miaka 28 kudaiwa kumwacha nyumbani akiwa na dada wa kazi. Inaeleza kuwa mama huyo aliondoka nyumbani na kudaiwa kwenda kufanya biashara katika eneo la Kaloleni jijini Arusha, na aliporejea alfajiri majira saa 9 kuelekea saa 10 alijaribu kumnyonyesha mtoto wake, ndipo aliposhangaa kuona damu ikimtoka puani.
Kwa jina naitwa Ustaz Hassan. Wakati natoka nyumbani kwa ajili ya swala ya dhuhuri, nikafika hapa, kwanza sio kawaida, nikakuta wanawake wamejaa msikitini, nikajiuliza kuna nini? Kwa sababu sisi Waislamu wanakuja kuzika ni wanamume. Sasa nikaona na wanawake, nikahisi bado hawa ni wageni, hawana mahala. Wakati na shangaa shangaa, ndugu yangu akaniita, bana, wewe unasimamia mazishi hapa? Nikamwambia hapana, isipokuwa yuko naibu imamu ndio anashughulika hapo. Kwani vipi? Akamwambia bana, kuna utata wa huyu mtoto kifo chake. Kwa hiyo nakuomba hebu wasubiri kwanza kufanya mazishi. Mimi nikatoka nikaenda kuongea na naibu imamu kwamba bana, hapa kuna sui tafahumu, fanya subira kwanza, sio mtoto azikwe, yeye masuala fukueni maiti. Kweli akanisikiliza. Basi mimi nikasubiri. Baada ya muda wakaja wanaohusika na masuala ya usalama kutoa naye maneno kwamba huyu mtoto labda kauli ziko hazina kauli thabiti kwamba kanywa maziwa amempalia ndio sababu ya kufa kwake. Mara wakati anataka kunyonyeshwa damu inatoka puani. Basi kuja polisi wakasema basi kama ni hivyo tunaomba tuchukue mwili tupeke hospitali ukachekiwe. Baada ya kuchekiwa tutaurudisha muda sio mrefu muweze kumstiri. Kwa hiyo kwa sababu ya uchunguzi. Sasa ile lugha postmortem mimi sijui Kiingereza bwana. Nazungumza Swahili language. Unaona? Kwa hiyo ndio amekwenda na tuko hapa msikitini tunasubiria huo mwili uweze kuja.
Labda awali ndugu alisema huyo mtoto alikufa kwa nini?
Kwa kweli ndugu wala mimi huyo mfiwa nimemuona amejifunika kininja. Lakini sijawahi kumhoji wala nini. Maana kila mmoja hapa naona wakina mama walikuwa na munkari. Sasa ukweli wa mambo wanajua wenyewe kwa kweli. Kwamba huyu binti maki hapa Arusha mimi miji na mitihani. Unasikia mtu anakuambia tu Ngorongoro, usifike ni polini, ni hapo mitaa ya Kaloleni hapo. Ndio kuna Ngorongoro yao. Na watu kwa wanaenda kuwinda pale. Sasa ndio anazungumzwa, hata mimi ndio nabaki na tahayari, wewe unamwacha mtoto unaenda kufanya yasiyostahili kama ni kweli. Sasa inakuwa ni utata, ndio matukio yake kama haya. Kama ni kweli amemwacha mtoto, huyu mama wa mtoto ana maadili hovyo. Na hili tuseme ukweli, wala usilaumiwe viongozi wa dini. Wewe kiongozi wa dini ukatumia ile sheria ya dini tuwabane hawa. Lakini nakwambia kuna haki ya mwanamke, na haki ya mwanamke huwezi kumzuia kipaji chake. Sasa hivyo vipaji waliochagua ndio madhara yake haya. Kwa hiyo cha muhimu tujitambue. Chakiwa tafrani tokea mahala kwa umati uliokuwepo hapa, mwanamke ameumbwa na sura ya aibu. Labda akiwa wanawake watupu, lakini akizidiwa anakuwa mpole. Ndio maana ile hali umeona wamejifunika, hata kuwahoji wenyewe wafiwa, hakuna msemaji maalumu, na wala sijui kama huyu mwanamke au huyu mwanadada ana mume ama hana mume, au ndio hizo ajali kazini. Allahu wa rasul alam. Swala sio kwamba mtu wangu amekufa na kusalia. Kila kitu kina utaratibu. Muislamu yoyote akifa lazima afanywe mambo manne. Unaelewa shehe? Mambo manne. Cha kwanza lazima aoshwe. La pili lazima avishwe sanda. La tatu anatakiwa aswaliwe. La nne ndio anazikwa. Akija ndugu yako Muislamu, bana mimi nimefiwa. Okay, una uhakika? Basi taratibu zinaendelea. Na hii ni mara ya kwanza vitu kama hivi mitaa yetu hii ya Sanawari kutokea. Haijawahi kutokea hata mara moja. Kauli hakuna, sijapata kauli thabiti. Lakini watu kauli nasema ana miezi 3 baada ya kuzaliwa, wengine miezi 2 baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo ukweli halisi anajua ni mama yake. Hapo labda Kiswahili labda unashindwa kuuliza vizuri. Mtu yoyote pakiwa na tatizo anaruhusiwa kuingia msikitini kwa sababu ule mwili haukuwa barabarani. Simshelewa? Haukuwa nyumbani, mwili ulipokuwa kwa msikitini. Tukasema kulikuwa ni kuzika, bora tusubiri tuondoe utata wa kifo cha huyu mtoto. Ndio mkuja polisi tukawashauri hapa kuondoa utata na watu wajiridhishe, maneno siwe mengi.
Aende hospitali akafanyiwa uchunguzi. Je, kanyongwa kweli? Kauawa kweli ama amekufa kwa amri ya Mungu? Baada ya hapo ndo aje kuzikwa. Daktari imeandika anini?
Unknown.
Eh?
Unknown.
Unknown kwa Kiswahili Haijulikani.
haijulikani.
Kwa kweli ilivyokuwa haijulikani ndio maana imekwenda kunakojulikana huko. Asi Muislamu akifa moto afanye haraka, kwa sababu kama mtu amekufa, kwa sababu Uislamu vitu vitatu: mtu akifa azikwe haraka, mtu akisilimu, mtu akitaka kusilimu asilimishwe haraka, na mtu akitaka kufanya nusura ama kuoa au kuolewa, shekhe ndoa hapo hapo. Anaweza kubadilisha nia eti. Kwa sababu kama angezikwa asubuhi saa 2 haya watu wala singekuwepo.
Iliyotoka wote mnasikia amepaliwa na maziwa. Hata hospitali Kaloleni walichodai amepaliwa na maziwa. Labda alioandika hichi, labda yeye ndo kuandika hicho, na ndo tunataka turudi huko tujue ukweli umekuaje, mpaka tunataka turudi kwa huyo daktari tumwambie sisi tumekamatwa na polisi, tuambie tumeandikwa kifo hakijulikani, lakini tulivyomleta mtoto wao tuambia umepaliwa na maziwa. Kwa cheti ni siwezi kusoma kwa haraka sasa, hiyo tuna mambo mengi. Sawa eh? Mimi sikuisoma hata hiki cheti, mimi nilipewa nikaweka mfukoni. Hichi hapa nilipewa hiki cheti nikaweka mfukoni. Kwa hiyo sikukumbuka kukisoma. Sawa, kufuatilia ndo turudi tena tuanze kufuatilia mwanzo.
Alikuwa wapi wewe usiku kucha?
Hapana, siwezi kuelewa. Maana mimi nimekutana na taarifa asubuhi.
Asubuhi kwamba
mtoto amefariki wa fulani. Ndio nikasema ngoja nifike hapo nyumbani. Ndio akaniambia mtoto kweli amefariki, nikashuka wapi? Kaloleni, nikaja tumtafute sehemu ya kumhifadhi. Sasa kwenye baba atuelewe huko alipotoka Geita. Kwa sababu alitoka na mtoto Geita, ameingia naye Arusha. Kwa hiyo baba hatumjui ni nani.
Huo usiku alimwacha mtoto na nani?
Mimi sitambui kama usiku alitoka au alimwacha na mtoto na nani.
Si ulisema ameenda kwenye happy birthday.
Wao ndo watajua wenyewe walivyosema. Na taarifa tu za misiba, na nikaja kusema tumstiri mtoto, mtoto ana dhambi lazima astiriwe. Kwa hiyo ndo maana mimi nikafanya juhudi za kumstiri mtoto na mapema, kwa sababu ni katoto kadogo. Sawa eh? Hauwezi kusema ni mtu mzima tusubirie mpaka saa 10 saa ngapi. Mtoto yote anazikwa muda wowote.
Mama mtoto anafanya kazi gani?
Kwa kweli mimi sijui, ndio maana ndo amekuja Arusha, mimi ndo nimepewa taarifa, mimi nimepewa na rafiki yake, ambaye rafiki yake ni rafiki yangu pia mimi. Ndo ameniita akaniambia sasa fulani kafiwa, twende, ndo nikatoka.
Yaani unasimamia kama nani?
Kama rafiki, yani mimi besti yake yule, mimi ni rafiki yake mwingine. Kwa hiyo undugu sio lazima mpaka tuwe ndugu. Kwenye maisha haya sio mpaka tuwe ndugu, misiba sio mpaka tuwe ndugu, bali tunasaidiana. Nilimoji mama amesema mtoto alipaliwa na maziwa, tutajua huko. Ndio tunaenda kusikiliza huko tutajua. Kwa sababu mimi sina maelezo ya kuyaelezea zaidi ya huko tunapoelekea sasa hivi, ndio tutaelewa maneno yanaendeleaje.